Ishara alipewa na kaifia, kwa sababu kumtosa baharini ni kwenda kumuua. Kwa hivyo alqihi fil yammi, siyaki inaonesha mamie Musa alipewa mpaka namna ya kumtosa kwake baharini, sio amchukue tu unaenda unamtosa kawaida. Kwenye kuelezea uadui na ubaya wa Firauni na mambo yake matano ambayo Allah Jalla Subhana reaction yake naye alileta matano kama ambavyo jana tuliyaeleza. Lakini tulisema hii ni dunia, na dunia kazi yake ni kutuhadaa sisi wana dunia, kutupeleka puta sisi wana dunia, kutupeleka hovyo sisi wana dunia. Firauni yalimkuta kwa sababu hiyo, aliiendekeza dunia. Na mwanadamu ukiendekeza dunia kwa asilimia zote, ndiyo maana ya darsa hii, lazima utokee pabaya, ifike wakati na breki uwe nazo. Leo tunaanza aya ya 7, Al-Qasas. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i wa alhamnaha. Mamake Musa hakuwa mtume, kwa hiyo wahi anaopata ni wa sura ya ilham. Wahi atakaopata ni wa sura ya ilham, fikra zisizobadilika uamuzi wake ndizo zinajazwa katika kichwa chake, zinatiwa katika moyo wake, zinatembezwa kwenye damu yake. Fikra king'ang'anizi. Hii ni taarifa inatoka kwa Mungu. Kichwa chake kinasema hivyo, moyo wake unataka hivyo, damu yake inachemka inataka hivyo. Ni nini? Ilham. Mungu aliipeleka kwa mama yake Musa. Wa auhaina ila ummi Musa, na tulimfahamisha, tulipeleka taarifa ya uhakika kwa mamie Musa. Taarifa inasema nini? An ardhihi lilbayani wa tafsir. Taarifa ilikuwa nasema hivyo. Ilhamu aliyopewa mamake Musa, an ardhihi, an lilbayani wa tafsir. Taarifa aliyopewa mamake Musa ilikuwa inasema nini? An ya kwamba ardhihi. Firauni tayari huko wajeda wanaendelea, nyumba ikisikika kuna katoto kanalialia, kavulana kanaenda kanachukuliwa kanauawa. Mamie Musa naye ndio kapata mtoto huyo, akawa anamnyonyesha kwa kujificha. Wanawavyuoni wanasema wallahu a'lam, Ni kati ya miezi 3 ama 4. Mama wa Musa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, kati ya miezi 3 mpaka mingapi? 4. Katengeneza mazingira ndani ya nyumba yake, mtoto hata akilia sauti isisikike nje, lakini anaamini itafika wakati, vijana wanasema litabunguruka, nitakosa mtoto, muda wa kuwa ni mtoto mwanamume. Askari wa Firauni wakimuona, wakimgundua mtoto huyo anaenda kufanya nini? Anakwenda kuchinjwa. Mama kavurugwa, nini afanye? Ndani ya hiyo miezi 3 ambayo alikuwa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, Allah analeta faraja, anampa fikra, anampa taarifa, na mwenyewe aliiona kwamba ndio taarifa bora. An ardhihi, kwamba mtoto huyu siogope, mnyonyeshe mwenyewe. Maneno tunasema kila siku, inna Allaha yafalu liyamfaila, Mungu hufanya yake ili kipate kutokea kitu. Ndoto iliyootwa ama taarifa, wengine wanasema ilikuwa ni ndoto, wanavyuoni wengine wa tafsiri wanasema aliambiwa na nani? Wahubiri na makuhani, bwana, kuna balaa linakuja. Itakavyokuwa, ilikuwa ni ndoto ama wanajimu na makuhani ndio waliomwita wakamwambia kuna hili. Mungu anafanya lake lipate yapate kutokea, na tayari ishahukumiwa. Ndoto si ndio ile? Moto unawaka ukitokea wapi? Palestina, Baitul Maqdis. Umevuka mipaka mpaka bahari, moto umehamia wapi? Masri, si ndivyo hivyo? Na tulisema kuna Masru na Misron. Ikiwa kwa kasri ya mimu inakuwa ni Misron kwa maana Almadina, lakini ikiwa Masru inakuwa mamnuu min asarfi, ni nchi Egypt. Moto umetoka unakuja unaunguza majumba huko. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi, tulimpekea ilham mamie Musa. Ilham nini nasema? Kwamba huyo nyonyeshe mwenyewe. Angalia lugha za Qur'ani. Tuliwaambia Qur'ani inahitaji wakati unaisoma kukagua aina ya vocabulary zilizotumika, maneno yaliyotumika. Akusema Allah fa in khifti, fa idha khifti, sio fa in, katumia idha. Soma Qur'ani hivyo. Akusema fa in khifti, kasemaje? Fa idha khifti. Idha maana yake ni baada ya kutekeleza hili zoezi. Kwanza lianze la wewe kumnyonyesha mwenyewe mwanao. Nenda pale itakapotokea idha, dharfu lima yati min az-zaman. Kwa hiyo mtoto ni lazima kwanza apate maziwa ya nani? Ya mama. Ndiyo kanuni. Hata kama pametokea tatizo, lakini kwanza lazima apate maziwa ya mama. Ndiyo maana ilitumika idha, fa idha, sio fa in. Pindi pale ndani ya kumnyonyesha, athna arradhaa, pindi pale utakapoingiwa na woga, wasiwasi, annaki takhafina, wewe Waogopa askari wa Firauni wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana ndani unakanyonyesha. Ikitokea hapo sasa, kwa sababu miongoni mwa sababu ima kuongezeka kilio cha mtoto, sauti ikawa kubwa na lia sana, hili linaweza likapelekea wanaopita nje wasikie ndani kuna mtoto, waje kukagua mwanamume mwanamke. Sasa faidha, lakini kwanza nini? An ardhihi, kwanza hilo, mtoto huyu mnyonyeshe wewe mwenyewe. Faidha khifti, pindi pale ikitokea umeingiwa na woga, wasiwasi wa nini? Kwamba askari wa Firauni, woga wenyewe ndio huo, wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana unakanyonyesha ndani. Fa idha khifti, akamwambiaje? Faalqihi fil yammi, faalqihi wen wal yam al bahr, kakatose baharini. Na lugha hii faalqihi fil yammi, ishara alipewa na kaifia, kwa sababu kumtosa baharini ni kwenda kumuua. Kwa hivyo faalqihi fil yammi, siyaki inaonesha mamie Musa alipewa mpaka namna ya kumtosa kwake baharini, sio amchukue tu unaenda unamtosa kawaida. Maanake hata mwenye mtoto naye ataona utosaji huu sawa sawa na kusema na mimi natoswa. Ina maana alioneshwa namna gani mtoto huyo anamtosa baharini. Fa idha khifti faalqihi fil yammi, pindi pale utakapoingiwa na woga wa kufumwa na askari wa Farao, faalqihi fil yammi, mtoto huyo kamtose baharini. Akachukua sanduku fulani lenye matobo, akatengeneza kitu kama kigodoro. Baada ya kumzingiliza nguo yule mtoto, akamweka katika kigodoro fulani, hata kama kilikuwa kigodoro cha nguo, si ndivyo? Wamama huja wakatengeneza vitenge viwili vitatu, taulo wakatengeneza tengeneza, wakamweka ikesha, wakamlaza mtoto. Kwa kigodoro kilikuwa hivyo, akatengenezewa, akatiwa katika tabut, nini, sanduku. Wala takhafi wala tahzani, ay wala takhafi wafatahu wala tahzani faqdahu. La takhafi wafatahu wala tahzani ala faqdihi, usiogope kwamba huenda atakufa, na wala usiwe na majonzi. Wala tahzani, na usihuzunike, usiwe na majonzi ala faqdihi, kwa kumkosa. Yote mawili ondoa. La takhafi ay la takhafi wafatahu, wala tahzani ay ala faqdihi, usiogope kwamba huenda atakufa, na wala usiwe na huzuni kwamba huenda mtoto utafanyaje, utamkosa. Angalia maweko ya hiyo aya. Bado tunaendelea kuamsha vijana wasome Qur'an vizuri. Soma hapo, kuna amri mbili na nahi mbili, kuna ahadi mbili na kuna bishara mbili. Idadi ya pepo hiyo daraja 8. Pepo ina vitengo vingapi? Wakati moto ina vitengo vingapi? 7.
Pepo ni liwazo. Sasa analiwaza kwa sura 8, amri 2, alafu kuna makatazo mawili, alafu kuna ahadi 2, alafu kuna nini? Bishara 2, jumla 8. Soma vizuri hiyo aya, kagua. Ngoja nikurudishe tena. Wa auhaina ila ummi Musa, ay wa alhamna alaiha, na tulimfahamisha mamie Musa. Nini tulichomfahamisha? Anaanza na amri, an ardhihi, sababu moja hiyo. Amri ya kwanza niyo an kwamba mtoto huyu mnyonyeshe mwenyewe. Fa idha khifti alayhi, ukimwogopea mwanao kunyakuliwa na askari wa Farao, amri ya pili, faalqihi fil yammi, amri ya pili, nenda kamtie baharini, katika namna ambayo tayari tumefanyaje, tumeieleza. Tengeneze sanduku, amweke mtoto sawasawa, amtie, kisha akamtosa. Lile sanduku halitazama, litafanyaje? Litaelea. Ukimtosa mtoto kama alivyo, atazama, baadaye ndo ataibuka baada ya kushiba maji. Amri ya kwanza an ardhihi, amri ya pili faalqihi fil yam. Tumemaliza amri mbili. Kinachofuata nahi mbili, makatazo mawili, wala takhafi moja, wala tahzani mbili, jumla nne. Wala takhafi ai wala takhafi wafataho, na wala usiogopee kufa kwake mtoto huyo. Wala tahzani ai ala faqdi, na usihuzunike, usiwe na majozi kwamba huenda utapoteza mwanao. Amri mbili, nahi mbili. Tunaenda kwenye ahadi, tunaenda kwenye nini? Inna raddu ilaik. Ahadi ya kwanza, inna radduhu. Inna sisi, hakika sisi, litadhim, radduhu. Akusema inna narudduhu. Kwanza kayua feni, katumia jumla ismia litakidi madhmuni alkhabar la mahala. Inna radduhu, no way, ni lazima, hakika sisi mtoto huyo tutamrejesha. Hiyo ni nini hiyo? Ahadi tano hiyo, inna radduhu, ahadi tano hiyo. Alafu akaleta bishara ila iki, taarifa njema. Kurejeshwa sio tatizo, mtoto atarejeshwa wapi? Na bishara ila iki, tutamrejesha kwako mwenyewe. Ziari huko inna ra, akamtose baharini, lakini Mungu anamwahidi kwamba mtoto huyu tutamrejesha, na sio kumrejesha kwa maana huku nchi kavu bara tu, bali ilaiki, kumrejesha kwenyewe anarejeshwa kwa nani? Kwako mwenyewe mama. Ahadi ya kwanza inna radu, na bishara ya kwanza ilaiki. Sita hizo, bado mbili. Wajailuhu, ahadi ya pili hiyo, na sisi ndio wenye kumfanya kijana huyo, ai wanusayiruhu, hiyo jaala yasairura. Wajailuhu, wa inna jailuhu minal mursalin, ishara ya kwa kuna ilaiki na kuna minal mursalin, kuna raduhu na kuna jailuhu, kuna ardhihi wa alqihi, kuna wala takhafi na kuna nini wala. Qur'ani inasomwa hivyo, vitu vinane kwa hesabu: amri mbili, nahi mbili.
Ahadi mbili, ishara mbili, mambo manane. Liwazo na liwazo kuu la waumini ni pepo, na pepo ina milango minane, na hapo kuna vitu vinane. Inna radduhu ilaiki, hakika sisi ni wenye kumrejesha kijana wako huyo kwako mwenyewe. Ila hakusema tu radduhu, angehamanika, unamrejesha wapi? Anaweza akaokotwa baharini akadondokea Mtwara wakammakondesha. Anaweza kummakondesha. Anaweza kudondokea Pemba wakampembisha. Lakini Mungu anamwambia kurejeshwa kwa mtoto huyu ilaiki, atarudi mikononi mwako, never mind, kamtose alafu tuachie sisi. Na siku zote Mungu anataka sababu. Sababisha, pambana, omba. Vitu vingapi hivyo? Sababisha, pambana, omba. Wewe katika mambo yako unafanya mangapi? Mungu anataka vitu vingapi? Sababisha, pambana, alafu nini? Watu wa aqida wanasema innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Mambo matatu tu. Maisha yoyote yoyote ulionayo ni vitu vitatu. Kwanza ni kuamini kwamba yupo anayeyatimiza, ambaye ni nani? Ukiamini yupo, nini kitafuata? Utamuomba. Cha pili. Cha tatu akasema nini? Wajtihad, na kustruggle. Sio unakaa tu kijana vijana, inshallah Mungu ataleta. Mungu analetaje? Wewe katika watu wa Musa unasubiri mana na salwa. Pambana kijana. Sasa kijana, tunakuamini umesoma, una digrii yako moja, umesomea sijui mambo gani mambo gani ya kilimo, si makuosha gani, bado umekaa ndani, inshallah Mungu kazi haijapatikana. Basi hiyo elimu inakusaidia nini? Kama hujapata kazi, unatumiaje akili yako sasa kupata noti? Nyingi inatafutwa kutoka kwenye ndogo, nyingi hujapata hata ndogo nayo. Sasa umesoma ili iweje? Kama hujaajiriwa, pambana walau ujiajiri, walau ile 200 200 upate. Sasa tuna rundo la vijana, bahati mbaya wanamume wana degree wamemaliza, hawajaajiriwa na anashinda ndani, anasubiri vitumbua vya mama. Wazee hawa wana maneno yao, wanasema mguu uliotoka mtume kauombea. Toka ka struggle huko, hata vibarua, tengeneza mahusiano na watu uweze kufanya kitu walau 200. Miaka mingi sana, nursery school, primary school, secondary school, high school, then sasa university. Alafu bado umekaa, andazi lako nategemea litoke kwa mjomba au shemeji yako. Vijana mliosoma mupo, kazeni, kaza, tafuta cha kufanya, hata kama sio kikubwa, lakini kwanza unapunguza makali ya njaa, kwa sababu nyingi inapatikana kwenye nini? Ndogo. Kwanza upate ndogo. Wallahi sina shughuli ya kufanya, napata tu 200 200, lakini da, nikiumwa shughuli ndiyo unapambana uonekane. Na unapoonekana ndio innamal hayatu aqidatun wa madha wajtihadu au wajihad, kustruggle, kujituma. Wewe unajituma katika nini? Mimi naishia kwenye adhana, nikimaliza adhana naenda kulala nyumbani. Ala, basi kuna jambo lingine watafuta ibada zetu za msikitini. Adhana sio kazi kwa huku kwetu. Nchi za watu kwa adhana ndio kazi, mtu analipwa, sio Bongo. Adhana Bongo ni katika kazi za Za kujitolea, la ratiba laha, hazina mshahara. Kwa ukiadhini fi sabilillah, usiseme nina kazi. Kazi gani? Naadhini msikitini Maputo, watafuta kuiba hela.